Wakati huu tujapo mbele zako Mungu rehema katika neno, ukatusaidia Mungu analituma kwetu leo. Asante kwa sababu kila mmoja Bwana atakuwa na masikio ya rohoni ya kusikia neno hili ambalo Roho anena na kanisa lako, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho lakini sasa Kristo amefufuka. Lakini sasa Kristo amefufuka. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 20. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 na mstari wa 20. Maandiko hapa yanasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maneno haya Mungu aliyanena akimtumia Paulo mtume. Na Paulo mtume mahali hapa alikuwa na tafakari. Alikuwa na tafakari maneno ambayo yalikuwa yananenwa wakati ule baada ya Yesu kuwa amekufa akafufuka akapaa juu mbinguni. Bado watu wa nchi ile waliendelea kujadili, wengine wakiwa wanakataa, kwa sababu Yesu alipokuwa amefufuka hakuonekana kwa watu wote. Alijidhihirisha kwa watu fulani fulani tu wachache, na wengi walikuwa ni wanafunzi wake. Kwa hiyo wengine wakawa wanaendelea kubisha kwamba sio kweli, Yesu hakufufuka alipokuwa amezikwa pale, ule ndio ulikuwa mwisho wake. Na walipoambiwa kwamba kule kaburini hakuna kitu, wakasema hapana, wanafunzi wake walimwiba. Kukawa na maneno mengi ambayo yalianza kutiliwa shaka hata na wanafunzi wengine ambao hawakumwona Yesu. Kwa hiyo Paulo mtume akachukua muda kutafakari na hata kuziandika nyaraka kwa makanisa ambayo yalikuwako, na kanisa la Korinto. Yeye mwenyewe ndiye ambaye alikuwa amefungua kanisa hilo, na ilikuwa muhimu sana kuwafundisha wanafunzi walioko Korinto na kuhakikishia kwamba Kristo amefufuka kweli. Na ikifikia mahali watu wakaaminishwa kwamba Kristo hakufufuka, basi hata hii imani yetu tulio nayo ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika Wakorinto wa kwanza sura ile 15 tuone nyakati hizo na yale ambayo tunajifunza kwetu sisi sasa wakati huu. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 16 mpaka 18. Mstari wa 16 mpaka 18. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Paulo mtume huyu anaeleza katika lile ambalo lilikuwa linaendelea ndani ya watu kwamba sio kweli wafu hawafufuliwi, hata huyu Kristo hajafufuka. Kwa kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Wamepotea. Kama watu wanaokufa hakuna kufufuliwa tena, hawafufuliwi. Nyakati hizo kulikuwa na dini au madhehebu ya Masadukayo. Wao katika imani yao walikuwa wanasema wafu hawafufuliwi. Ilikuwa ni imani kabisa. Kwa hiyo imani hii ambayo haikuwa sahihi, maana yake ni kwamba ilikuwa watu wanashindana na waliokuwa wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wanasema kwamba Yesu amefufuliwa, amefufuka siku ya tatu kama alivyosema, ameonekana miongoni mwa watu na tena amepaa kwenda juu mbinguni. Kukawa na watu wanakataa kwamba hakuna kitu kama hicho, wafu hawafufuliwi. Sasa Paulo mtume akawa anazungumza na wanafunzi wake na waaminio, kama jinsi ambavyo na sisi tuaminio ananena nasi pia siku ya leo. Amen. Wale ambao wanatilia mashaka ufufuo, Ndipo anaposema ya kwamba kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, kama jinsi ambavyo leo tunasherehekea na kukumbuka kufufuka kwake, basi imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Maana msamaha wa dhambi tunaupata kutokana na imani tuliyo nayo kwamba Kristo Yesu alisulubiwa, akafa, akazikwa, akafufuka, na ya kuwa sisi katika imani tumefufuka pamoja naye, tunaenenda katika upya wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kama sivyo, basi neno hilo, hata sisi imani yetu ni ya uongo, na wale ambao walikufa katika imani wakiamini kwamba wamekufa katika Kristo, hata hao nao wamepotea. Kwa nini? Kwa sababu ya watu ambao walikuwa wanakataa kwamba hakuna kufufuka na Yesu hakufufuka, kama jinsi ambavyo hata leo wako watu ambao wanakanusha kwamba Yesu alikufa. Wanasema aliyekuwa amekufa kuwa Yesu, alikuwa ni mtu mwingine tu. Kama ni hivyo, basi imani yetu ni bure. Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari ule wa 12. Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 12. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Hakuna kiama ya wafu maana ni kwamba wafu hawafufuliwi. Na waliokuwa wanaamini hivyo, kama nilivyotangulia kusema, kulikuwa na madhehebu hiyo ya Masadukayo, watu ambao wao katika mafundisho yao walikuwa wanafundisha watu kwamba wafu hawafufuliwi na kwamba hakuna kiama ya wafu, hakuna ufufuo tena ambao utakuja kama Yesu mwenyewe alivyotufundisha. Maana yeye ametufundisha kwamba wafu wanafufuliwa. Amen. Na wakati huo pia hata wakuu wa watu, Mafarisayo na wenye mamlaka waliweka vikao, wakasema huyu Yesu ambaye tumemzika, yeye alisema atafufuka siku ya tatu. Na kama alisema atafufuka, sikiliza, ni wanafunzi wake tu wanaweza kuja hapa kumwiba, wakauiba huu mwili. Na baada ya kuuchukua huu mwili, wakaenda kuwaambia watu kwamba Yesu amefufuka, nendeni hata kaburini kwake, mwili wake hauko. Kumbe ni wanafunzi wake wameuchukua. Sasa ili ujue kwamba waliokuwa wamehusika katika kifo cha Yesu walikuwa ni watu wengi, mpaka wenye mamlaka, mpaka watawala wakati huo walihusika. Kwa hiyo wakaweka kikao kizito cha kujadili kwamba tunafanyaje. Wakasema, sikiliza, lazima tuweke ulinzi kwenye kaburi lake, maana wanafunzi wake watakuja kuuchukua huu mwili, alafu wakawadanganya watu kwamba Yesu amefufuka. Udanganyifu wa pili utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Na wakati wamekaa na watu wenye mamlaka ili watoe ulinzi, na sio ulinzi wa hivi hivi, ulinzi wa kueleweka, ili kudhibiti hayo maneno ya Yesu ambayo alisema. Kwa hiyo wakamwendea Pilato. Pilato alikuwa ni mtu mkubwa, yeye ndiye alikuwa ametoa hukumu ile. Pilato akamwambia, sikilizeni, mnao askari na vitu vyote, mnazo mamlaka zilizo chini yenu na nini, hebu angalieni, fanyeni mnavyoona kwamba inafaa ili kudhibiti hawa watu wasije wakafanya hilo jambo. Vilikuwa ni vikao vizito. Mathayo sura 27. Mathayo sura 27 mstari wa 62 mpaka mstari ule wa 66. Hata siku ya pili, yani baada ya kuwa Yesu amezikwa siku ya pili, hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani, watu wanatajwa kwa vyeo vyao, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato. Kikao hicho wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mnao askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa wanadhibiti maneno aliyoyasema Yesu wakati alipokuwa hai, ili maneno hayo yasitimie, ili maneno hayo yasitokee, kwa sababu wao hayo matokeo hawayapendi. Bwana Yesu asifiwe. Vikao vikakaa. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Liko neno la Mungu ambalo limenena juu yako, juu ya maisha yako, juu ya familia yako. Kuna ahadi za Mungu zinazokuhusu wewe, mtu wa Mungu uliyeokoka, kama tuonavyo katika maandiko. Neno linanena kwa habari ya mambo mengi kwa ajili ya baraka zako, ustawi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wanaokuua. Wako watu ambao hawataki kuona hayo yakitimia. Wako watu ambao hawapendi kuona ustawi wako. Wako watu ambao hawapendi kuona mafanikio yako. Hawafurahii kukuona wewe ukiendelea katika imani hivyo. Wanaweka vikao. Wanaweka vikao kwamba bwana, sasa huyu inakuaje? Unajua huyu kabla hajaokoka ilikuwa rahisi sana sisi kushughulika naye, eh? Lakini sasa mnaona jinsi ambavyo imekuwa ngumu sasa huyu mtu, wala si mtu ambaye sasa anashiriki yale mambo yetu, ashiriki tena shughuli za kimila, ashiriki tena mambo haya. Sasa inakuwaje? Na tunaona kila siku ni mtu kanisani, kanisani, maombi, maombi na vitu kama inakuwaje? Watu wanakaa wanakujadili, wewe hujui. Nakwambia viko vikao vinavyofanyika kwa ajili yako. Ujue usijue, yako mabaraza yanayoketi na mashauri ambayo yanafanyika juu yako katika ulimwengu wa roho. Na wakati mwingine ni katika mwili kabisa vikao vinafanyika. Wengi hapo kuna vikao ambavyo vimefanyika kwa ajili ya imani yenu. Hata mimi kuna vikao vilifanyika. Lakini ikiwa ni mtu ambaye utakaa katika Kristo kwa uaminifu, ikiwa utaishikilia imani yako pasipo kuingiwa na hofu, lile neno ambalo Mungu alilikusudia kwa habari ya wokovu wako, ule mpango ambao Mungu anao kwa habari ya wokovu wako, mpango huo hakuna mtu anaweza kuupindisha kushoto au kulia. Hilo neno lazima litatimia katika maisha yako katika jina la Yesu. Wengi mipango ya Mungu ambayo amekuwa nayo kwetu kwa habari ya wokovu tuliopokea na ustawi wake na matokeo yake, yawe ni utumishi au katika eneo lingine lolote lile, mipango hiyo inakuwa haitimii, haifikii hatima yake, kwa sababu wengi tunaathirika na vikao vinavyofanyika. Vikao katika ulimwengu wa roho, vikao vya ndugu na jamaa, wengi vinatutoa katika kusudi la Mungu. Baada ya neno hili, usitoke katika kusudi la Mungu lililo juu yako katika jina la Yesu. Hata kama viko vikao vinafanyika, hata kama yako mabaraza, hata kama utakuwekea walinzi. Unajua wako walinzi, wako walinzi katika ulimwengu wa roho, yako mapepo katika ulimwengu wa roho ambao wao wako kama walinzi kuhakikisha kwamba wewe hutoki kwenye himaya yao, hutoki kwenye mipango yao ya kuzimu, hautoki nje ya mipango ya mizimu ya ukoo wako. Wako walinzi. Mwangalieni huyu asiende huko, mwangalieni huyu. Na wengine wanazuiwa kutumika, wengine wanazuiwa kuja ibada kama hivi, wengine wanazuiwa. Tunazuiwa katika mambo mengi. Lazima ujue kuna vikao vinaketi kinyume chako. Lazima ujue kuna mabaraza yanayofanyika kinyume chako. Hapa likafanyika hili baraza kuhakikisha kwamba Yesu hatafufuka, hatatoka kaburini, hatakuwa hai. Ndivyo kuzimu kulivyo, kuhakikisha kwamba wewe Hutatoka katika kaburi ambalo shetani amekuchimbia, kaburi la mizimu ya kwenu, ukoo wa kwenu. Na hivyo ya kupasa kujua neno hili ili usimamie imani, hali ukijua kwamba mabaraza yaliyokaa ya kuzimu, vikao vilivyofanyika havitaki kukuona wewe maisha yako yakibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuzimu kufurahii eti leo unastawi kwa sababu umeokoka, eti leo unafanikiwa kwa sababu ya Yesu, eti leo uko vizuri. Huyo Bwana hawataki, wanataka hali mbaya ulio nayo izidi kuwa mbaya zaidi. Lakini ukisimama kwenye imani, ukimjua aliyekuokoa, usipoyajali mabaraza hayo na vikao hivyo, na kuambia hatima yako katika Kristo lazima itatimia katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo hapa vikao hivyo vinakaa na watu wanajadili, wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Kwa hiyo kwa muda wakaona wamefanikiwa, wako pale kaburini, wamekaa, wanaendelea na stori zao, wanaliangalia kaburi, wanaona kila kitu kimekaa vizuri pale, hakuna tatizo lolote lile. Kumbe wakati haujatimia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni siku ya pili, na yeye alisema atafufuka siku ya ngapi? Alisema atafufuka siku ya ngapi? Siku ya tatu. Hii siku ya pili hapa hawawezi kuona kitu. Wataweka ulinzi, wataweka askari wao, watafanya kila kitu, itaonekana kimya, ni kama wamefanikiwa, vikao vyao ni kama vimefanikiwa. Kumbe siku yenyewe haijafika. Nasema hiyo siku ya tatu haijafika. Hiyo siku ya tatu iliyonenwa haijafika. Ikifika siku ya tatu, ikifika siku ya tatu ambayo Bwana alisema kwamba atafufuka, oh, haijalishi wameleta majeshi yao yote yako hapo, haijalishi silaha zao zote wamezikusanya hapo, haijalishi wachawi wote wa dunia yote na nguvu zao za giza wako mahali pale kuhakikisha kwamba Yesu hatafufuka kama walivyosema. Wanafanya kazi bure, ulinzi wao ni bure. Bwana asipolinda yeye alindaye, asipolinda Bwana yeye alindaye anakesha bure. Kwa hiyo watu hawa kama wangalijua maandiko, kama wangalimjua Mungu, wasingalikesha bure. Maana wangalijua kwamba wanalinda na Bwana hayuko kwenye ulinzi huo, na kwa sababu hiyo ulinzi wao ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulikuwa na kikao na mabaraza, lakini leo tunapoongea hapa, lakini sasa Kristo amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Kristo amefufuka. Kwa hiyo mipango yao yote, kujipanga kwao, kuhusisha vyombo vya dola, kwenda kwa Pilato, wakapewa vikosi vya askari, wakapewa na silaha na kila kitu, wakaambiwa ninyi fanyeni jinsi mnavyoweza. Kwa hiyo hapa walifanya ile tunaita maximum security, waliiweka hapo kwenye kaburi la Yesu. Usalama wa taifa ulikuwepo hapo. Amen. Usalama wa taifa, sijui na jeshi gani wengine walikuwa na majeshi na gani, sijui walikuwa na vikosi maalum, sijui vya ulinzi wa ikulu labda, au walikuwa na vikosi maalum vya makomando, walikuwepo hapo. Lakini sasa Kristo amefufuka kama alivyosema. Kristo amefufuka kama alivyosema. Sikiliza mpendwa, sikiliza. Hata kama watu watakusanyana kinyume chako, hata kama watatafuta na nguvu za ziada, wakaenda si kwa wachawi, si kwa nani, kwa sababu wewe umemwamini Yesu na hawataki kuona mambo hayo kwenye ukoo. Wanasema ni nani uliyemuona ameokoka katika huu ukoo? Tunakwambia hivi, ukiendelea hivyo utakufa. Usiogope, usiogope.
Hizo ni nguvu za wanadamu, hizo ni nguvu za wakuu wa giza, haziwezi kushindana na neno ambalo Bwana alisema kwamba siku ya tatu atafufuka. Na sasa Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hilo. Unajua kabla ya hapo Yesu alidhalilishwa sana. Na akawa ametulia kama mtu ambaye hana kitu kabisa. Yaani akatulia tuli. Wakamkamata, wakamburuza, wakazungumza maneno yao, wakamtemea mate, wakamdhihaki. Yaani mambo mengi yalitokea. Hebu angalia katika Yohana sura ile ya 5. Kitabu cha Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 25 mpaka 29. Yohana sura ile ya 5 mstari wa 25 mpaka 29. Yesu mwenyewe hapa anazungumza. Amini amini nawaambia, saa inakuja. Saa inafanya nini? Ni mpaka hiyo saa itimie. Mpaka hiyo dakika, mpaka hiyo sekunde, mpaka hiyo nukta. Saa inakuja na sasa ipo. Wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia juu ya saa ambayo inakuja, kama jinsi ambavyo alisema siku ya tatu atafufuka. Watu wakaweka vipingamizi, wengine wakakataa, wakasema wafu hawafufuliwi, maneno mengi, imani nyingi, lakini sasa Kristo amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na vivyo hivyo anazungumzia saa inayokuja. Hiyo ipo, iko mbele yetu, haijafika bado. Saa inakuja na sasa ipo. Wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Mstari wa 28. Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka kwenye makaburi hayo, watafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Sikiliza, wakati huo utakuwa ni mzuri sana. Unajua leo tunawahubiri watu habari za Yesu, hawataki kusikia hata hilo jina, hawataki kusikia hata hayo mahubiri, hawataki kusikia mafundisho, hawataki kusikia lolote juu ya Yesu. Kweli si kweli? Wako watu ukiwatajia jina Yesu wanasikia kichefuchefu, wanataka kutapika. Umelitaja jina gani hapa? Hawataki kusikia hiyo imani, hawataki kusikia hilo neno. Mungu amewawekea wakati na saa na majira ambayo watasikia hiyo sauti yake, watake wasitake, wataisikia sauti ya mwana wa Adam, na watakapoisikia sauti ya mwana wa Adam watatoka makaburini, watakuwa hai, na atakayekuwa mbele yao ni Yesu. Unakimbilia wapi? Na wamekuja hivyo kwa ajili ya hukumu. Leo watu wanasikizishwa maneno mengi. Leo watu wanasikizishwa imani nyingi.
Leo watu wanasikilizishwa mafundisho mengi mbalimbali, lakini Yesu amesema sawa, saa inakuja nayo ipo. Watu wote walioko makaburini, bila kujali dini, bila kujali kwamba mtu huyu alikuwa wa imani gani, bila kujali kwamba mtu huyu alikuwa wa taifa gani, bila kujali lolote, ni sauti ya Yesu itasikiwa na watu wote walioko makaburini, na watakaposikia sauti wote watafufuka, na watakapofufuka wote watashangaa aliyoko mbele yao ni Yesu. Wale waliotenda mema watahukumiwa kwa mema yao, wale waliotenda mabaya watahukumiwa sawasawa na mabaya yao. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa yeye mwenyewe alisema kwa habari ya kufufuka siku ya tatu akafufuka, mimi nakwambia hiyo saa ipo. Hiyo saa anayosema Yesu kwamba ipo, hiyo saa ipo. Huo wakati aliousema Yesu, huo wakati unakuja. Huo wakati unakuja. Maana yake nini? Wale wote ambao hawataki kuisikia sauti ya Yesu sasa, kwa hiari, kwa kupenda, kwa moyo wa kupenda, saa inakuja ambayo itakuwa ni lazima watu wote watakaosikia hiyo sauti ya Yesu peke yake, wengine watakuwa ni makaburini, watafufuliwa wote. Amen. Wote watafufuliwa. Na watakapofufuliwa wote, kitakachofuata ni nini? Ni hukumu. Nao watatoka, mstari wa 29. Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Nataka nikufundishe kitu kimoja hapo. Biblia haisemi wale waliookoka na wasiookoka. Haitumii maneno hayo. Kuna maana. Kwa nini Biblia haisemi kwamba wale waliookoka kwa ufufuo wa uzima, wale wasiookoka kwa ufufuo wa hukumu? Kwa nini Biblia haitumii maneno hayo? Kwa nini Yesu mwenyewe anaongea hapa hakutumia hayo maneno? Kwa nini? Yeye amekwenda hatua nyingine mbele. Kuokoka ni kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana amekwenda kwenye matendo moja kwa moja, ili mtu asijivune tu kwa sababu anasema ameokoka. Yesu anataka mtu ajikague. Anasema wale waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima. Mpendwa ndugu yangu uliokoka, wewe unatenda matendo mema? Maana matendo mema yaliumbwa katika Kristo ili sisi tupate kuyatenda. Wako watu ambao wameokoka hawana matendo mema, ni watu jeuri, ni watu kiburi, ni watu mafedhuli, ni watu wadhulumaji, ni watu ambao wanafanya kila uovu ambao unaujua na wanajitaja kwamba ni watu wameokoka. Sasa hapa ndipo itakuwa wazi. Angalia Waefeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili mstari wa 8 alafu mstari wa 10. Waefeso sura ya pili mstari wa 8 alafu wa 10. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Mtu aliyeokoka ni mtu aliyejaa matendo mema kila upande. Leo kuna watu wanasema wameokoka, hakuna wema wowote, ni watu makatili. Akiwa kanisani, mpendwa, lugha yake laini, mpole, utasema hakuna mtakatifu kama huyu, huyu ni mtu mzuri sana. Nenda ukakutane naye huko anakokuwa kwenye shughuli zake, amejaa matusi, huwezi kuamini. Ni mwongo, huwezi kuamini. Amejaa dhuluma, Anadhulumu watu vitu vyao, huwezi kuamini. Ni mtenda maovu, huwezi kuamini, lakini ni mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asemi waliookoka, anasema wenye nini? Waliofanya nini? Wenye matendo mema. Wenye matendo mema. Ndio maana Yesu ametumia hayo maneno hapa, maana watu wengi wanajificha chini ya kivuli cha ulokole. Biblia haitamki ulokole hapa. Huo ulokole, ukisema ulokole, ulokole ni matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusema umeokoka afu unapiga watu. Huwezi kusema umeokoka afu unatukana watu, unasengenya watu, umejaa fitina, umejaa masengenyo, unachukua vitu vya watu, unadhulumu watu. Wakati watu watakapoisikia sauti ya Yesu makaburini, wale watu watatoka katika makaburi yao, watatengwa kwa matendo yao, wenye matendo mema na wenye matendo mabaya. Jihoji mwenyewe. Unasema umeokoka, vema, twende kwenye matendo. Matendo yako yako katika fungu gani? Yako katika fungu gani? Ni matendo yaliyo mema au ni matendo ya aina gani? Maana atakapokuja huyu, wale waliookolewa wenye matendo mema tu. Na tujue wakati ule Yesu alipokamatwa, akasulubiwa, akafa, akafufuka, majira kama haya, jambo lile halikutokea kwa bahati mbaya, lakini alitaka kuwa limbuko kwa wale waaminio. Limbuko yani kuwa wa kwanza, awe wa kwanza, aliyeokoka wa kwanza, aliyefufuka wa kwanza, ili anapotuambia kwa habari ya ufufuo wa wafu tusiwe na wasiwasi, hivi wafu wanafufuliwa kweli? Lakini kama Yesu alifufuka, yeye ni limbuko lao waliolala. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokufa katika imani ya Kristo, kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe alifufuka, wao nao waliokufa katika Kristo atawafufua siku ya mwisho katika jina la Yesu. Hivyo imani yetu sio bure. Imani yako si bure. Amen. Imani yako si bure. Hiyo imani kuna siku inakuja kulipa. Haijalishi wakati watu wanakudharau, watu wanakutemea mate, watu wanakujadili kwamba si lolote, umepotea, umeenda kwenye dini gani hiyo? Sisi hatukuifuata dini, sisi tumemfuata Kristo. Luka sura 18. Luka sura 18 mstari 31 mpaka 33. Luka 18 mstari 31 mpaka 33. Akawachukua wale thenashara akawaambia, tazameni, tunapanda kwenda Yerusalemu na mambo yote yatatimizwa mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yote yaliyotokea yalikuwa yamekwisha kuandikwa, yako kwenye vitabu vingine vya manabii. Mambo aliyoandikiwa na manabii. Kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa, atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate, nao watampiga mijeledi, kisha watamua, na siku ya tatu atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni Yesu mwenyewe anasema, kabla hajafika kwenye ule utukufu ambao ulikuwa juu yake baada ya kufufuka. Kabla ya hapo alidharauliwa sana, alifanyiwa dhihaka. Wenda mpendwa, unafanyiwa dhihaka leo kwa sababu ya imani yako. Wenda unatendwa jeuri leo. Wenda watu wanakutemea mate au wanakupiga mijeledi, wanatafuta kukuua. Ni swala la muda tu, ni swala la muda tu. Kama Yesu alivyofufuka, hayo yote yakapita, akafufuka. Na baada ya kufufuka kwake Hakubaki jinsi alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakubaki vile alikuwa mwanzo, akafufuka akiwa mtu mwingine kabisa katika utukufu wa ajabu ambao haukuonekana kabla alipokuwa yungali hai. Lakini baada ya kufufuka, kazi ile aliyoifanya, kazi ile njema aliyoifanya ya kuukomboa ulimwengu, ya kuitoa nafsi yake kwa ajili ya ulimwengu, kwamba amelipa fidia ili wale wote watakaomwamini sasa waweze kuupata uzima milele. Alifanya kazi moja kubwa mno, ijapokuwa ilipitia maumivu mengi na kudharauliwa na kupigwa mijeledi, hata akakubali kufa, na baada ya kufa akafufuka. Akafufuka katika utukufu ulio mkubwa ambao uko katikati yetu hata leo, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo tunapokuwa tunakumbuka kufufuka kwake Bwana Yesu, yeye ambaye alifufuka katika utukufu na akaondoka katika utukufu, na hata leo yupo katika utukufu wake. Wewe ambaye umemwamini Yesu wakati huu, majira haya, ujue utukufu ule ule alio nao Yesu, utukufu ule ule ambao amefufuka nao, huo ni utukufu ambao unalihusu kanisa lake, unatuhusu mimi na wewe, unatuhusu utukufu huu kwamba ni utukufu wa wote wamwaminio. Maana kwa imani sisi nasi tumesulubiwa pamoja na Kristo, sisi nasi tumekufa pamoja naye, tukazikwa pamoja naye na kufufuliwa kwa njia ya ubatizo. Na kwa namna hiyo utukufu ule ule ambao unamkalia Yesu leo uko juu yao wote wamwaminio katika jina la Yesu. Amen. Oh, mtu wa Mungu, utukufu wa Bwana unakukalia. Utukufu wa Bwana uko pamoja na wewe. Ijapokuwa kwa macho ya nyama unaweza kuonekana ni mtu unayedharauliwa sana, kwa macho ya nyama ile thamani ya utukufu haionekani, lakini nakwambia katika ulimwengu wa roho uko utukufu wa Bwana uliokuzunguka kwa sababu ya imani ulionayo. Uko utukufu wa Mungu. Na tunapozungumzia utukufu wa Mungu, maana yake ni kwamba upo uwepo wa Mungu katika maisha yako tofauti na mwanzo, katika jina la Yesu. Kuna uwepo wa Mungu pamoja na wewe, na tunatakiwa kuutunza huo uwepo wa Mungu kwa kuacha kujichangamanisha na mambo mengine. Wengi hatuuone huo uwepo wa Mungu kwa sababu tunajichanganya na dunia. Lakini ikiwa tutajitenga na dunia na kumpa nafasi Yesu anayostahili katika maisha yetu, hata wewe mwenyewe unaweza kuuhisi huo utukufu wa Bwana ukiwa pamoja nawe katika jina la Yesu. Huo utukufu wa Mungu ndio unaofanyika kuwa ulinzi kwenye maisha yako. Huo utukufu wa Mungu ndio unaofanya hata wachawi wanashindwa kukuroga katika jina la Yesu. Huo utukufu wake Bwana, huo utukufu wake Bwana, huo ndio unaokutofautisha wewe na watu wengine ambao hawajaokoka katika jina la Yesu. Maana upo ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yako katika jina la Yesu. Warumi sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 4. Warumi sura la 6 mstari wa 3 mpaka wa 4. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba. Angalia hiyo maneno. Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kama Kristo alivyofufuka, alifufuka katika utukufu wa Mungu, na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa Yesu Kristo alifufuka katika utukufu wake Baba, na utukufu huo unalikalia kanisa lake hata sasa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na huu utukufu ndio ule ambao unazungumzwa na Paulo mtume, ambao umeambatana na Yesu baada ya kufufuka. Na huu utukufu ndio ambao uko juu ya kanisa leo. Utukufu ni kwa ajili ya kanisa la Mungu.
Tatizo ni kwamba tunakosa mafundisho, tunakosa neno la kweli la imani la kutuonyesha au kutufundisha kwamba sisi ni nani. Wokovu ulio nao ni wa thamani sana. Imani ulio nayo ni ya thamani sana. Thamani yake yapita dhahabu ipoteayo. Unaijua thamani ya dhahabu? Eh? Leo dhahabu, gramu moja ya dhahabu leo unaweza kuuza kwa $60. Gramu moja $60. Yaani ukiwa na kilo moja ambayo ni gramu 1000 unazungumzia $60,000. Dhahabu kilo moja ambayo unaweza kuweka mfukoni tu hapa ikakaa. Sasa neno linasema thamani ya wokovu wetu, thamani ya imani tuliyo nayo yapita thamani ya dhahabu ipoteayo. Yaani dhahabu yote iliyoko duniani ukiukusanya, si ni matani milioni ngapi? Tani hizo za milioni za dhahabu huwezi kulinganisha na thamani ya roho moja iliyookoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba hata leo ungalichukua dhahabu yote iliyoko juu ya uso duniani ukaiuza, hiyo fedha haina uwezo kununua wokovu katika jina la Yesu. Kwa fedha hiyo utakayokuwa nayo huwezi kununua wokovu. Wokovu huu unapatikana kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kuoshwa na kuzaliwa mara ya pili, kwa kuoshwa kwa damu ya Yesu na kuzaliwa kwa mara ya pili, huko ndiko kuna kutupatia sisi wokovu. Kwa kumwamini Yesu ndio tunapata wokovu. Ndio maana Biblia inataja kwamba ni neema, ni neema. Maana kama tungalitakiwa kulipa pesa, hakuna mwanadamu yeyote angaliweza kutoa hiyo pesa ya kununulia wokovu katika jina la Yesu. Lakini leo tunaokolewa kwa nini? Tunaokolewa kwa nini? Kwa neema. Sio kwa fedha wala kufanyia kazi. Jambo hilo ni zawadi tu. Yaani hatukustahili hata kuokoka kwa sababu ya uovu wetu na dhambi zetu, lakini Yesu ametustahilisha. Yesu amekuchagua. Amenichagua mimi ambaye nilikuwa sifai, amekuchagua wewe ambaye ulikuwa hufai, alafu akasema mwanangu, kama uko tayari nikuoshe kwa damu yangu. Sasa umepokea wokovu, una sifa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ndiyo maana wokovu ni wa thamani sana. Lakini thamani hii tunaiona hata wakati ule Yesu amefufuka. Amefufuka. Yaani utukufu wa Yesu ulibadilika kabisa. Na ndivyo anavyokuwa mtu aliyeokoka. Maisha yako wewe katika ulimwengu wa roho, wewe ni mtu mwingine kabisa. Unajua, usipojithamini mwenyewe, usipojua thamani yako mwenyewe, hata mashetani hayawezi kukuthamini. Hata jirani yako hawezi kukuthamini. Hata ndugu zako hawezi kukuthamini. Lakini ukijua thamani ya wokovu ulio nao na ukajua thamani yake na ukaishi katika thamani ya hiyo imani uliyopokea, ndugu zako watakuthamini, jamaa zako watakuthamini, mashetani yatakuthamini katika jina la Yesu. Waefeso sura ya kwanza, Waefeso 1 mstari wa 17 alafu mstari wa 20 mpaka 23. Waefeso 1 mstari wa 17 alafu mstari wa 20 mpaka 23. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Ukimjua Yesu utaijua na thamani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20 mpaka 23. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Alipofanya nini? Alipomfufua katika wafu. Ndilo ambalo jambo tunalolikumbuka leo hapa. Alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana, kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Sema, kwa ajili ya kanisa. Rudia tena. Yesu hahitaji kitu chochote, lakini vyote alivyo navyo ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kanisa sio jengo hili. Kanisa sio jengo. Kanisa ni wewe uliyemwamini. Kwa hiyo vitu vyote vilitiwa chini ya miguu yake Kristo kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa amefufuliwa katika wafu, Mungu anayafanya mambo yote kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi. Nirudie tena hapa kwanza mstari wa 20. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote. Leo labda kuna falme ambazo unazijua zina nguvu, kwamba ni falme za duniani au ni falme unazozijua wewe katika ulimwengu wa roho, falme za kuzimu, labda za mizimu, falme za mashetani. Huyu Kristo amewekwa juu sana kuliko ufalme wote. Bwana Yesu asifiwe. Juu sana kuliko mamlaka na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka yoyote unayoijua, nguvu yoyote ile unayojua. Unajua yani kuna nguvu za giza. Ukienda kule mkoa ule, kijiji kile, yani kule kuna nguvu za giza. Jamani, huyu anayeongea hivyo ni mtu aliyeokoka. Huyo hajapata ufunuo, kwa sababu Yesu aliye naye baada ya kuwa amefufuka, si tu kwamba ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba katika ulimwengu wa roho, lakini huyu Kristo yuko juu sana kuliko mamlaka na nguvu yoyote unayoijua katika jina la Yesu. Ngoja mimi nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema hivi, mtaijua kweli na hiyo kweli itafanya nini? Na hiyo kweli itafanya nini? Maneno haya ya Mungu usipoyajua, ukaujua ukweli huu kwamba Kristo Yesu alipofufuliwa, si tu kwamba aliketi mkono kuume Mungu Baba katika ulimwengu wa roho, lakini aliwekwa juu sana kuliko ufalme wote, juu sana kuliko mamlaka yoyote, juu sana kuliko nguvu yoyote ambayo unayojua, juu sana, juu sana. Alafu mahali pengine anasemaje? Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule, wala hakuna kitu kitakacho. Yeye yuko juu sana. Amri ambayo tunapewa ni ya juu sana, ni ya juu sana kuliko mamlaka za kuzimu, ni ya juu sana kuliko mashetani yote unayoyajua, ni juu sana kuliko wachawi wa kwenu unaowajua. Huenda kijijini kwenu kuna wachawi, huenda kwenu kuna wachawi, na unajua nguvu za wachawi wa kwenu. Hii mamlaka tuliyopewa na Yesu ni ya juu sana kuliko mamlaka yoyote, ni juu kuliko nguvu yoyote. Oh, hiyo ni roho ya ufunuo. Roho ya ufunuo iwe juu yako. Hiyo roho ya ufunuo iwe juu yako leo katika jina la Yesu. Hiyo roho ya ufunuo na iwe juu yako leo katika jina la Yesu. Unajua, mimi nimegundua kwamba mashetani yanamwogopa mtu aliye na ufunuo katika Kristo. Watumishi, shetani anamwogopa mtu ambaye amefunuliwa Yesu ni nani. Ndio maana shetani anasema Yesu ninamjua na Paulo namfahamu. Alikuwa anajua kwamba Paulo ana ufunuo mkubwa sana wa Yesu Na amemfunulia jinsi ambavyo hana kitu chochote. Ndio maana Paulo katika huduma yake alikuwa haogopi kitu chochote. Alikuwa amehakikishiwa katika maisha yake kwamba yeye aliyemwita yuko juu sana kuliko mamlaka yoyote, juu sana kuliko nguvu yoyote. Ndio maana Paulo ukimtishia kufa alikuwa anacheka tu. Anasema wewe hujui ninayemtumikia. Unanitishia kufa mimi? Mimi ninamjua aliyeniita, yeye aliyesema nitakuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Huyo yuko juu sana. Hatujamaliza mistari hiyo. Turudi pale katika Efeso sura ya kwanza, tulikuwa mstari wa 21. Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Bwana Yesu asifiwe. Juu sana kuliko jina lolote litajwalo. Sikiliza, kuna majina yanatishia amani. Na tukiambiwa kwamba majina hayo yanatuhusu, majina hayo yanatuhusu kwa sababu ya ukimwi. Jina ukimwi. Jina ukimwi ni jina litishalo. Ukimwi hauna dawa. Jina kansa, jina pressure, jina vidonda vya tumbo, jina kisukari. Majina hayo yakitajwa mbele yake mtu anaona tu ni mauti, hakuna namna yoyote ile. Nakwambia kama wewe umeokoka, kama wewe umeokoka, unamjua Yesu aliyefufuka katika wafu, katika utukufu wa Baba. Baba alimweka juu sana. Na Baba alivyomweka juu sana haikuwa kwa ajili yake Yesu, ilikuwa ni kwa ajili ya kanisa, ili pale alipo juu sana na wewe uwe hapo juu sana, na wewe uwe hapo juu sana, uwe juu sana, uwe juu sana, uwe juu sana katika jina la Yesu. Oh, mtumishi wa Mungu, uwe juu sana katika huduma yako, uwe juu sana katika kazi yako, uwe juu sana katika biashara yako, uwe juu sana, juu sana, uwe juu sana. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Oh, akautia ukimwi chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Akaitia kansa chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Akayatia magonjwa yote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Akazitia laana zote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Akautia umaskini chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Oh, taja na wewe vitu vingine, taja na wewe unavyovijua, hivyo vyote amevitia chini ya miguu yake kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Haleluya. Haleluya. Jamani, labda nikuulize swali moja. Hivi kama kichwa kipo juu sana, mwili utakuwa chini? Mwili utakuwa chini? Kilipo kichwa ndipo ulipo. Kilipo kichwa ndipo ulipo mwili wake. Kwa hiyo wewe kwa sababu ulikuwa hujui kweli, ndio maana ulikuwa unababaishwa. Mimi nakwambia wewe ulio mwili wa Kristo, kanisa ni mwili wa Kristo. Wewe pale kilipo kichwa juu sana ndipo na mwili wake ambaye ni wewe, ndipo mahali ulipo, ndipo mahali ulipo, ndipo mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Usijidharau. Usijidharau. Ndio maana mashetani yanatudharau, wachawi wanatudharau, watu wanatudharau kwa sababu hatuna roho ya ufunuo. Mimi nakwambia Kristo alipoinuliwa katika utukufu wake juu sana na vyote vikatishwa chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Kanisa ni wewe na mimi. Kanisa ni wewe na mimi. Kanisa ni wewe na mimi. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wengine hawaelewi, achana nao. Wewe endelee kukiri kwamba mimi niko juu sana. Mimi niko juu sana. Mimi niko juu sana. Na ndivyo ninavyoamini. Na ndivyo ninavyoamini. Mimi niko juu. Mimi niko juu sana. Sikiliza kwanza. Katika macho ya mwili unaweza kuonekana wewe uko chini, lakini imani yako uliyo nayo katika Kristo, hiyo ndiyo itakayokufanya uwe juu sana. Oh, kuanzia Pasaka hii, endelea kukiri katika maisha yako. Usikubali mtu akushushe chini, maana Yesu alishatupandisha juu sana. Ni nani anayekushusha chini? Usikubali kushuka chini. Usikubali kudharauliwa. Amen. Sisi ni watumishi wa Mungu aliye hai, aliye juu sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai, aliye juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema hivyo sijiinui. Amen. Tunaposema sisi ni wa juu hatujiinui. Hilo ni neno la Mungu. Hilo ni neno la Bwana. Ili wale wanaokushusha, wale wanaokudharau, wale wanaokuona kuwa wewe si kitu, wewe ni kitu cha thamani. Wewe ni mkuu katikati ya wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika mazingira hayo, dharau mambo unayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Yadharau mambo unayopitia. Usiangalie. Ngoja mimi nikwambie, kabla Yesu hajapandishwa akawa juu sana, alikuwa anatemewa mate. Huenda unatemewa mate saizi. Huenda unafanyiwa mambo ya jeuri wakati huu. Huenda unadharauliwa wakati huu. Huenda unapigwa mijeledi sasa. Ni swala la muda. Nasema ni swala la muda. Wakati unakuja. Wakati utafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tena sikiliza tena, wahimize hao watu wakuue haraka ufufuke. Amen. Wakikupiga jiwe, mnanichelewesha. Hebu niueni, maana nataka kufufuka niwe juu sana kule kama Yesu alivyoinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ndio maana Yesu alimkemea Petro. Yesu wakati anawaambia hivyo, Petro akasemaje? La hasha Bwana, hayatakupata hayo. Akaona la, huyu anataka kunizuia nisiinuliwe juu sana. Maana yanipasa kwanza ni wawe nife, alafu nikifufuka utakuwa. Akamwambia Petro, rudi nyuma shetani, huyawazi yaliyo ya Mungu, unayawaza ya nani? Ya mwanadamu. Oh, tunapoyawaza ya Mungu sisi ni wa juu sana. Haleluya! Kwa sababu hiyo, Pasaka hii Bwana Roho wake akufunulie na hili tangu sasa, utembee katika ufunuo huu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Sisi ni wa juu. Unajua hata Yesu mwenyewe kabla hata ya kupaa Kabla hata kufa na kufufuka, alikuwa anakiri hayo maneno, akasema ninyi ni wa chini, mimi ni wa Alianza kukiri kabla, akasema ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi sio wa ulimwengu huu. Ndivyo tulivyo. Wao ni wa chini, sisi ni wa juu. Wao ni wa chini, sisi ni wa juu. Wao ni wa ulimwengu huu, sisi si wa ulimwengu huu, katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamepata ufunuo hapo? Haleluya. Ndiyo maana yadharau mambo yote yanayokupata wakati huu. Hayo Yesu kabla hajaingia katika utukufu wake yalimpata pia, na aliachilia ili kutufundisha sisi. Akatemewa mate, akatendwa jeuri, akapigwa mijeledi, wakamfanyia kila kitu, wakamuua. Walipomzika kaburini, wakampeleka chini, wakamchimbia chini, wakajua habari yake imeishia kwenda chini. Kumbe njia ya Mungu unaenda chini, unakuja kuibukia juu. Haleluya, haleluya! Wewe acha wakushushe. Acha wakushushe. Ambia Bwana asante. Maana unawaingiza kwenye mtego wao hawa. Shetani akaachia wakati ule, anamshusha Yesu, anamtemea, anafanya hivi. Kumbe hajui, hakujua kwamba ndiyo anampeleka Yesu kwenye utukufu wake. Acha wakupeleke kwenye utukufu wako. Acha wakupeleke kwenye utukufu wako. Utukufu huo unakuja katika jina la Yesu. Utukufu wako unakuja katika jina la Yesu. Amen. Acha waichimbie eklesia shimo. Acha waidharau hiyo eklesia. Acha waitemee mate eklesia. Acha walitemee kanisa la Mungu mate. Acha watupige mijeledi. Wanatupeleka chini, na sisi tunajua hiyo ndio njia ya kwenda juu, njia ya kwenda juu, njia ya kwenda juu. Oh! Oh! Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Kristo amefufuka. Haleluya. Haleluya. Lakini sasa Kristo amefufuka. Limbuko lao waliolala ndiyo ushindi wetu sisi katika hayo yote ambayo Bwana ametujulisha habari zake katika jina la Yesu. Umekwisha kufahamu wewe ni mtu wa juu sana kuliko mamlaka yoyote. Wewe ni wa juu sana kuliko nguvu yoyote. Wewe ni wa juu sana kuliko nini? Kuliko utawala, kuliko nguvu za giza, kuliko chochote chochote. Wewe ni wa juu sana. Hebu simama katika imani hiyo. Mahali pale uliposimama. Mahali pale uliposimama. Mahali pale uliposimama. Mahali pale uliposimama. Kwa imani. Kwa imani, njoo katika maombi kwa imani. Usiangalie mijeledi iliyo juu yako. Usiangalie jinsi umetemewa mate, usiangalie jinsi umetendwa jeuri, umepigwa fanya nini, lakini njoo mbele za Bwana, mshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote yaliyokupata, maana hiyo ndiyo njia ikupasayo kama ilivyokuwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini tunajua saa yaja na sasa iko, utukufu wa Bwana unakuja juu yako. Pata sauti yako, omba, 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 omba. Mwambie Bwana asante, asante Baba Kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu umenifundisha. Ninajua kwamba Mungu haya hayana budi kutokea. Na sasa Kristo amekwisha kufufuka. Haikujalisha mambo yale aliyapitia. Haikujalisha ni watu wangapi walimtemea mate. Haikujalisha ni watu wangapi wamemtendea jeuri.